Naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele, akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Fungu kiongozi katika ibada ya leo linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 na lile fungu la 18, nalo linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Tuombe. Mungu mtakatifu unaishi mahali pa juu palipoinuka sana, ni wakati mwingine tena katika jioni hii iliyo njema, wana wako tunakuja mbele zako. Wakati huu mzuri tunakuja tukiwa tunaleta shukrani na sifa mbele zako. Katika jioni hii iliyo njema, Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja tuweze kukaa miguuni pako, tuweze kukusikia. Naam, tuko tayari kusikia neno lako. Mtumishi wako wakati huu anapokuja kuumega mkate wako kwa ajili ya kutulisha, ukaweze kumtumia na neno lako likaweze kutufikia kwa sawasawa na mapenzi yako. Ukatubariki na kutuongoza. Tuma Roho yako Mtakatifu akatupatia usikivu na neno lako likaweze kutuponya na kutuweka tayari kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Kuwa pamoja nasi kuanzia sasa tunapoanza mpaka tutakapohitimisha, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.
Je, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, msikieni yeye. Amejitwika huzuni zetu, kajeruhiwa kwa makosa yetu, kachukua masikitiko yetu. Yesu mwana wa Mungu, wala hakufunua kinywa chake, alichubuliwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amejitwika huzuni zetu, kajeruhiwa kwa makosa yetu, kachukua masikitiko yetu. Yesu mwana wa Mungu, wala hakufunua kinywa chake, alichubuliwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amejitwika huzuni zetu, kajeruhiwa kwa makosa yetu, kachukua masikitiko yetu. Yesu mwana wa Mungu, wala hakufunua kinywa chake, alichubuliwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana awabariki sana kwaya Nyahanga. Na wasalimu tena jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Morogoro 2021. Makambi mtaa wa Morogoro 2021. Wageni kwa wenyeji, karibuni. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, uachwi upweke. Fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo.
Zamani
Nena kama zamani ulipoitoa
ulipoitoa sheria takatifu,
sheria takatifu,
niiweke pia,
niiweke pia,
nipate kukutukuza
nipate kutukuza
wewe Mungu wangu,
wewe Mungu wangu,
mapenzi yako tena
mapenzi yako tena daima kusifu.
daima kusifu. Imba ukimaanisha kila siku nahitaji anene.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno huachi upweke.
Nisikie maneno.
Nisikie maneno huachi upweke.
Samuel wa pili, kitabu cha Samuel wa pili sura ya 9. Samuel wa pili sura ya 9. Ikiwa umefika sema amina. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope. Sasa anapomwambia usiogope, fungu mama ambalo tumekuwa tukisafiri nao katika Yoshua 1:9 Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila uendako. Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Ikiwa kuna sekunde ya kuzungumza na mwanadamu ili akuelewe, zungumza sasa, e Mungu wa Israeli. Hawa watu ni wa thamani sana, wanapaswa wakuelewe. Sio tu kukuelewa, wanapaswa watende wanachoelewa kutoka kwako. Nifiche tena, kama ulivyomtumia mchungaji Singo asubuhi, mchungaji Baraka, mchungaji Masunya, nami ninanyenyekea miguuni pako, ninaomba unitumie tena. Tafadhali sana, tubariki tunapoketi katika jina la Yesu Kristo, amina. Eliya Mtishbi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ametufikisha mahali mchana wa leo kwenda kutafakari habari za kitabu cha Malaki sura ya 4. Tukaangalia fungu la 5 na la 6. Anasema, angalieni nitawatumia nabii, nitawatumia Eliya ambaye atakuwa na kazi ya kugeuza mioyo ya akina baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee akina baba. Neno linalotumika kugeuza katika ukamilifu wa tafsiri yake Kiyunani ni kuuisha, kuamsha, kutia nguvu. Unapokuja kugeuza na ukaliangalia katika ukamilifu wake Kiebrania, anasema ni kuleta upatanisho. Kwa hiyo Eliya anapokuja, anapogeuza mioyo ya akina baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee akina baba, anasema ya kwamba ni njia nyingine ya kuleta upatanisho. Eliya analeta upatanisho kati ya kizazi kilichopotoka na kizazi kinachosonga mbele. Eliya anakuja akiwa na nguvu ya Bwana, akijitahidi sana kuinua vile ambavyo vinaonekana viko chini, kuleta pamoja vile vinavyoonekana vimesambaratika, kuhakikisha ya kwamba wanadamu wanarudi kwa Baba ambaye ni muumbaji wa mbingu na nchi. Kama mpaka hapo umenisikia, sema amina. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Samuel wa pili sura hiyo ya 9, Biblia inaanza kwa kusema, Daudi akasema, Je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli? Daudi ni kijana aliyezaliwa katika nyumba ya Yese. Vijana 8. Kipindi fulani wakati Israel inaendelea katika maeneo yake, maadui wakubwa wa Israel walikuwa ni Wafilisti. Na Biblia inaniambia utakaporudi katika kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza, ukaanza kusoma sura ya 16, ukasoma sura ya 17, ukasoma sura ya 18, na baadaye nitagusia sura ya 24. Fuatilia vizuri kwa wakati wako utasoma, lakini sasa hivi sikiliza. Biblia inasema ya kwamba kuna kipindi ambacho Wafilisti walikuja kupambana na taifa la Israel, na katika mapambano yale aliibuka mtu mmoja, jitu kubwa sana liitwalo Goliath, na likawa linatukana taifa la Israel, akirusha matusi, akihitaji ikiwa kuna mwanamme. Morogoro kuna wanaume, wanaume semeni Anasema ikiwa kuna mwanamme, basi mwanamme kutoka taifa la Israel atoke aje apambane na hili jitu linaloitwa Goliath. Goliath asubuhi ananyanyuka anatukana, mchana anakuja anatukana, jioni anakuja anatukana, na hakuna chochote kinachofanyika. Pastor Baraka, Israel imenyamaza kimya, hakuna mwanamme. Na kaka zake Daudi wakiwa watatu, Biblia inasema walikuwemo katika taifa la Israel, katika jeshi hilo la mfalme Sauli. Siku moja Yese anamwambia Daudi ya kwamba ninaomba uchukue chakula, nenda kwa kaka zako uwapelekee chakula. Daudi akiwa mtiifu ananyanyuka, anakimbia, anaenda mpaka eneo ambalo kulikuwepo na hiyo vita ikiendelea. Goliath anatamba, anafika, anakutana na kaka zake. Anapokutana na kaka zake anawaambia kwamba nimewaletea chakula. Katika harakati za kupeana chakula, Biblia inatuambia ya kwamba Daudi akasikia sauti ya lile jitu akiitisha majeshi yote ya Israel kwamba ni nani ambaye anaweza kuja kupambana na mimi. Daudi akavutiwa, akapenya penya, akaingia katikati, anauliza hivi inakuwaje nyie taifa la Mungu, Mungu anatukanwa kiasi hiki, lakini hakuna mwanamume yoyote anayeweza kuinuka hapa na kusaidia hiki. Kaka zake wakakasirika, kakajitu kanasema nini, wakakatupia mbali. Lakini kadri walipokatupia mbali, kakapita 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 kakapita, kakasikia habari ya kwamba Sauli ametangaza ya kwamba kama yuko mwanamume ambaye ataweza kufika mahali na kupambana na hili jitu, kuna zawadi atapewa. Daudi akaona ile ni fursa, akajitokeza katika namna alivyojitokeza, watu wakajua Daudi yuko tayari. Daudi akachukuliwa akafikishwa kwa mfalme Sauli, na alipofika kwa mfalme Sauli akaanza kumsomea CV yake, wasifu wake. Anasema ehe, mimi ninao uzoefu, ninachunga kondoo. Uwa simba wakitokea au dubu, kuna jambo ambalo ninalo ambalo ninajua namna ya kushughulika nao. Ninaamini kabisa kwa uzoefu huu wa kutembea na Bwana katika kuchunga kondoo, ninaamini hili jitu nikipewa fursa, nina uwezo wa kushughulika nalo. Sauli anasema sasa ngoja nikupatie vitu hapa. Anachukua nguo yake anamvisha, lakini Daudi analemewa, anasema mfalme, hapana, achana na hizo habari, ninaomba mimi niende mwenyewe jinsi nilivyo. Biblia nina fast forward, mgeukie jirani yako mwambie ana fast forward sasa. Kwa hiyo anachukua mawe, anachukua na katika mkoba wake anashuka chini, na Biblia inasema aliposhuka chini yakawepo majibizano. Majibizano yalipotokea kati ya Daudi na Goliath, Biblia inasema ya kwamba Goliath alichukua jiwe na jiwe likarushwa. Baada ya jiwe kurushwa likamgonga Goliath, Goliath akaanguka chini. Daudi akakimbia akavuta upanga wa Goliath akachukua Kichwa. Baada ya kuchukua kichwa akainua juu. Israel wanajua ushindi umepatikana, Wafilisti wanajua wameshakwisha kushindwa. Sasa hapo ndipo tunaanza. Mgeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Wakati Wafilisti wanakimbia, Israeli imehamasishwa kuanza kujua kwamba ushindi ni wa kwao. Kwa hiyo siku hiyo Israeli inashinda, na baada ya Israeli kuwa imeshinda, Biblia inaniambia, ukianza kusoma sura ya 16, Biblia inasema ya kwamba wanawake waliposikia hizo habari, wanawake habarini za jioni, Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia hizo habari wakatunga wimbo. Wimbo huo ulikuwa na maneno yafuatayo. Wanasema Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. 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 Mwangwi wa sauti hiyo na maneno hayo yakafika katika fahamu za Sauli, akasikia hayo maneno, akashtuka, akasema, Allah, kumbe hapa inaonekana ya kwamba nitaupoteza ufalme. Hizi sifa anazopewa Daudi sasa hivi na hizi sifa ninazopewa mimi, mbona havina uwiano? Mbona ni kana kwamba hawa wana wa kike hawa wanataka kuamsha zogo katika taifa hili? Na nataka niwaambie wanawake wa Morogoro ya kwamba sisi wanaume watu tunajidai tu, lakini kiukweli mnazo nguvu, zitumieni vizuri. Wanaimba wimbo, Sauli akawa amekasirika, amekasirika kabisa. Akiketi kwenye kiti chake pale anapotawala, mawazo yanapomjia, anajua kabisa ya kwamba hapa ninakaribia kupoteza ufalme. Siku moja akiwa ameketi kwenye kiti chake, Biblia inasema Daudi alikuwa anapiga kinubi, na anapokuwa anapiga kinubi, Sauli kinubi kinapopigwa, Sauli hasikii mwangwi wa kile kinubi, lakini mawazo yake yametekwa na mawazo ya kwamba yeye kweli anaua maelfu wakati Daudi anaua makumi elfu. Yani Sauli yupo lakini hayupo. Yani ni kana kwamba wewe, samani mama, sio wewe. Yani ni kana kwamba wewe sasa hivi uko hapa lakini kiukweli haupo. Sauli alikuwa ameshika mkuki, akamwangalia Daudi. Anavyomwangalia Daudi, hasira inapanda. Biblia inasema ya kwamba alichukua ule mkuki mkononi akaurusha. Alipouachia Daudi, kwa bahati nzuri akakwepa. Lengo lake ilikuwa ni kumtuliza Daudi kwa pigo moja, ambane kwenye ukuta. Akakosa, mkuki ukagonga ukuta. Daudi akaondoka akakimbia. Mgeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Daudi amekimbia. Sauli ana binti anaitwa Merab. Anamwambia Daudi, nimeona skili zako, nimeona ufundi wako katika vita, endelea kupigana kwenye vita, ninaahidi ya kwamba nitakupatia binti yangu. Merab akaolewa na mtu mwingine. Baadaye Sauli anapata wazo, anasema ya kwamba, anawaambia ndugu zake, anawaambia wafanyakazi wake, anawaambia sikilizeni, ninaomba mmwambie Daudi ya kwamba nitafurahi Daudi akiwa mkwelima wangu. Ninaye binti anaitwa Mikala hapa ambaye nitafurahi sana. Hebu mfikishieni hizo habari. Daudi alipofikishiwa habari akafurahi, akasema nani ambaye hataki kuwa na baba mkwe mtawala? Come on Baraka. Nani ambaye hataki hiyo kitu? Oh. Sauli anamwambia amekubali, sasa mwambieni ya kwamba mimi sitaki mahari, sitaki mahari, sitaki mahari.
Mwambieni Daudi ya kwamba ninachotaka kutoka kwake aniletee. Sasa sikiliza, kama umelala amka, kwa sababu kuna matamshi ambayo sitayatamka. Aniletee, kuna vifaa fulani vinakaa hapa, sijui kama mnaona vizuri. Kuna vifaa fulani vinakaa hapa, wanaume ndio wanaweza wakanielewa. Kuna mwingine kule nyuma anasema mimi sioni. Nani alikwambia ukae nyuma? Vinakaa hapa. Na hivi vitu havitoki hivi hivi. Biblia imevisimulia, inasema ni GOVI. Sasa kama hujaelewa, mgeukie jirani yako mwambie anamaanisha nini? Daudi anaambiwa na Sauli, Sauli anawaambia wanawaambia wale wenzake pale, anawaambia mwambieni tu ya kwamba ninahitaji GOVI 100. Sitaki mahari. Ila mwambieni tu aende aniletee GOVI 100. Na hizi GOVI sio za Wanyamulenge, lakini aende kuniletea kutoka kwa Wafilisti. Sasa ninajua nyinyi ni wazoefu wa kuchangisha kadi za harusi na mambo mengine. Ninawaza ya kwamba Daudi angefanya nini? Je, angeandika kadi afikishe kwa Wafilisti na kuambia jamani, naombeni mchango. Ninapaswa nioe binti wa mfalme. Naombeni mchango wa mahari. Lengo la Sauli ninaliona kwa mbali, lakini halimzuii Daudi. Daudi anaondoka, anaenda huko anapojua yeye, anafika, anafanya anachojua yeye, anarudi kwenye ikulu ya mfalme. Na anapofika kwenye ikulu ya mfalme, Biblia inasema akaleta hesabu kamili. Anaposema akaleta hesabu kamili, ina maana walihesabiana. Kwa hiyo iliwekwa hapo chini ikaanza kuhesabiwa 1, 10, 12, 20, 30, 50, 60, 70, 80, 100. Lakini Biblia inasonga mbele inasema ya kwamba Daudi akampatia mfalme na nyongeza. Ambia mzee, usiishie tu 100. Unanipa binti. Unanipa binti mzee? Ngoja nikuongezee. Hizi 100 hazikutoshi, chukua tena 10, 20, 50, 40, 60, 90, 100 nyingine, 200. Hizo hapo mzee. Sauli amekasirishwa katika namna ambayo yuko tayari kwa sababu ya hasira alionayo kuweka hata binti yake rehani. Pastor Singo, wewe ulivyokaa, nyie mnaweza mkanielewa, nyie tunakaa pamoja, nyie mnaweza kuelewa. Hivi alipoenda kwa Wafilisti, alifika akasema, jamani, naombeni, naombeni, naombeni mnisaidie. Ilikuwa ni vita. Anaua kwanza, alafu anapakua. Sauli amekasirika. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa amempa hivyo, bado ndani ya moyo wa Sauli, ndani yake bado chuki inaendelea, chuki inaendelea. Siku moja tena Daudi ametoka jeshini huko, ametoka kwenye uaskari wake, amerudi. Sauli bado amekasirika, anaamua kuandaa jeshi ili liende kwa binti yake huko, wamtafute Daudi kwa sababu atakuwa amelala, wahakikishe ya kwamba wanamuua. Jeshi linainuka, linaondoka, linaenda kufika kwa Daudi, kwa sababu Mikal ameshajua ya kwamba kuna njama ya kumuua mume wake. Anachofanya, anamwamsha Daudi, anamwambia kimbia, kimbia, baba anataka kukuua. Anachukua mdoli, anatandika pale kwenye kitanda, anaweka vizuri. Wale wanajeshi wanapokuja, Daudi ameshaondoka. Wanapoingia wanasema tumekuja kumtafuta Daudi. Mikal anasema Daudi hayupo, hayupo hapa. Wanajeshi wanalazimisha, wanasema hapana, lazima tuingie tuone. Wanaingia mpaka chumbani.
Wanapoingia chumbani, wanaangalia wakijua kwamba Daudi ndiye aliyelala pale. Wanapiga kile kitanda, lakini sio Daudi, ni mdoli. Wanarudi kwa mfalme, wanamwambia kwamba hayupo. Sauli amekasirika, amekasirika. Siku nyingine Biblia inasema ya kwamba alikuwa tena amekaa, ametulia mahali. Biblia inasema Sauli bado alirusha mkuki mara ya kwanza kipindi cha kwanza, lakini alijaribu tena mara ya pili kumrushia mkuki Daudi na kumwondoa uhai. Ikabidi Daudi afike mahali atengeneze mahusiano na mtu anaitwa Jonathan. Jonathan akawa na utaratibu wa kuangalia namna hali ya baba. Baba akikasirika, Jonathan anatoa ishara kwa Daudi ya kwamba hapa nyumbani hapakukaliki, kimbia, baba anatafuta kukuua. Daudi akawa na maisha ya kukimbia huku na kule, anaenda huku na kule, anaenda huku na kule, anatafutwa na Sauli. Sauli hajatulia, anamtafuta tu Daudi ili amwondoe uhai. Ninajaribu kuwaza na kutafuta, Pastor Baraka, ya kwamba kosa la Daudi ni nini hapa? Anamtafuta, anamtafuta, inashindikana. Katika kukimbia kwake siku moja, Biblia inasema Daudi akawa ameingia na wanajeshi wake pangoni kwa ndani sana. Huko akiwa ndani, Sauli na yeye akiwa katika harakati za kumtafuta Daudi, wanafika katika lile pango husika. Wanapofika, Sauli akahitaji, neno la Biblia linasema akahitaji kufunika miguu yake. Kwa hiyo anaingia kwenye pango. Anapoingia kwenye pango, katika habari za kufunika miguu yake na kupumzika, ndipo maaskari wa Daudi wanajua kwamba Sauli yumo ndani ya pango. Wanaenda kwa Daudi, wanamwambia kwamba ule muda ambao umeandaliwa ni sasa. Bwana wako ni mwaminifu, adui yako yuko humu ndani. Muda umefika, kama alivyotaka kukutendea, na yeye sasa tumtendee vivyo hivyo. Daudi anawaambia, siwezi nikamgusa Masihi wa Bwana. Anachofanya, anaenda kwa mbinu anazojua yeye, anafika mahali, anakata pindo la vazi lake, anachukua. Baada ya kuchukua, wanaondoka. Na Biblia inasema walipokuwa wamefika kwa umbali fulani, ndipo Daudi anaita kujitambulisha kwa Sauli, anamwambia, mfalme uishi milele. Sauli anauliza, ni nani huyo anayezungumza? Anasema, ni mimi kijana wako Daudi. Anasema, leo angalia, Bwana alikuwa amekuweka mikononi mwangu. Bwana alikuwa amekuweka mikononi mwangu, lakini nimehifadhi uhai wako. Mimi nina nini na wewe? Angalia ushahidi, angalia vazi lako. Anaangalia vazi lake, anagundua ya kwamba kweli limekatwa. Anajua Daudi anachosema ni cha kweli. Sauli anamwangalia Daudi kwa mbali, Daudi anamwangalia Sauli kwa mbali, alafu wanaachana katika namna hiyo. Lakini mimi bado ninajiuliza jioni hii ya leo ya kwamba hasira za Sauli zilichochewa na nini kutoka kwa Daudi? Mbona ni kana kwamba Daudi hajafanya kosa lolote? Mbona ni kana kwamba Daudi yeye ni mwema tu? Kwa nini Sauli anakasirika kiasi hichi? Kwa nini Sauli anakuwa na kinyongo kiasi hichi mpaka hatua ya kuweka binti yake rehani, lakini sio binti yake rehani, mpaka hatua ya kuamua kumsaka mtu mwenyewe na kumwondoa uhai? Kwa nini Sauli anakasirika hivi? Wakati huo Biblia inakuja inaniambia ya kwamba Daudi katika Samuel wa pili sura ya 9 anauliza, anasema, Je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa ajili ya Jonathan? Daudi anakumbuka kitu fulani na kinamruhusu, anapokumbuka, anapovuta kumbukizi, kinamruhusu hicho kitu kufikiria kutenda wema katika nyumba ya Sauli ambaye ni adui yake, lakini bado ana moyo wa kutenda mema. Daudi, ni nini kinachoendelea? Pastor Singo naomba uje hapa, Pastor Makoko naomba uje hapa, Pastor Masunya ninaomba uje hapa. Ni nini kinachoendelea hapa? Daudi anauliza, je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli nitende mema kwa ajili ya Jonathan? Anapokuja hivi, hawa watumishi wa Bwana wanavyokuja hivi, Daudi ni mfano tu, Singo, usio na wasiwasi. Anasema Daudi anauliza, je, kuna mtu amesalia kwenye nyumba ya Sauli nitende mema kwa ajili ya Jonathan? Daudi anauliza, je, kuna mtu amesalia kwenye nyumba ya Sauli ambaye ni adui yangu, ambaye ninajua alikuwa hanipendi, ninajua ya kwamba alikuwa hanitaki, ninajua alikuwa na lengo la kuniua, ninajua ya kwamba alikuwa ameamua katika maisha yake ya kwamba kati yake na mimi ni uadui mtupu. Daudi anauliza, je, kuna mtu amesalia kwenye nyumba ya Sauli nitende mema kwa ajili ya Jonathan? Geukie jirani yako mwambie bado hujaelewa. Kati ya Daudi na Jonathan kulikuwepo na mahusiano ambayo yalikuwa yanafungwa na pingu za upendo. Upendo ulikuwa unawafunga Jonathan na Daudi. Upendo huo ndio uliokuwa unamsukuma Daudi kuona ya kwamba bado ana uwezo wa kutenda mema katika nyumba ya Sauli kwa sababu ya Jonathan. Biblia inasema ya kwamba nitawatumia Eliya ambaye atageuza mioyo ya watoto iwaelekee akina baba. Atageuza mioyo ya akina baba iwaelekee watoto. Eliya anakuja kufanya upatanisho. Anashuka kufanya upatanisho. Anashuka kufanya upatanisho. Anashuka kufanya upatanisho. Anashuka kufanya upatanisho kwa sababu Wakorinto wa pili, soma pamoja nami, mgeukie jirani yako mwambie hili lazima ulisome. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya nini? Ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana asifiwe sana. Funika hilo na Waefeso sura ya 4. Biblia ina jambo inasema hapo ninapoenda kumaliza. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 30 anasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni, fungu la 32, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, Wenye huruma, mkisameheana. Hapa sasa ndipo ambapo mnatakiwa muone vizuri, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Daudi anauliza, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa ajili ya Jonathan? Naomba niwaulize swali rahisi. Kuna mtu yeyote miongoni mwenu katika maisha yote aliyoishi hajawahi kukosewa? Kama yupo, abaki amekaa kwenye kiti chake. Hujawahi kukosewa? Huna kumbukumbu ya kwamba kuna mahali ulishawahi kukosewa? Hujawahi kukosewa. Miongoni mwa mambo ambayo ni magumu sana katika uzoefu wa maisha ya kibinadamu ni kumsamehe aliyekukosea. Pastor Baraka, ni ngumu kiasi ya kwamba hata Mungu mwenyewe kama isingalikuwa kwa ajili ya Kristo, ulimwengu ungepotea. Ukisimama wewe mwenyewe kifua mbele kwamba mimi nina nguvu ya kusamehe, huwezi. Ni mpaka Kristo. Hili ndiyo daraja. Unapotafakari mahusiano yako na Kristo, upendo wake kwako, jinsi alivyokusamehe wewe, hapo ndipo unapopata nguvu ya kusema na mimi katika Kristo ninaweza nikamsamehe mwenzangu. Kikubwa zaidi ni hiki, kinachoniogopesha kabisa ni hili. Pastor Singo, hii huduma ya upatanisho tumeipuuzia sana ndani ya kanisa. Na wakati huo, mfano tu rahisi, Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyo wasamehe. Maana yake ni hii, Dr. Katengu, kama sisi hatusamehi, Mungu hawezi. Na kama ndivyo ilivyo, Marko 11:24, 24, kuanzia 23, 24 anasema kila msalipo sameheni. Maana yake ni kwamba kama usiposamehe, acha kuomba.
Sikiliza huo wimbo. Alafu wakati wimbo unaimbwa, ikiwa kuna mtu amekukosea na hukuwahi kufikiri kwamba utamsamehe au hujamsamehe, lakini leo kwa ajili ya Kristo unasema hili nalo ninaachilia, utapiga hatua usogee hapa mbele. Yawezekana ulitenda dhambi nzito sana, kila mara unaiwaza, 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 hujajisamehe wewe mwenyewe. Pata nguvu.
Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuachana na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi. Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuachana na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi. Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie.
Wakati wimbo unaendelea kuimbwa, sisi tuliopiga hatua kuja hapa mbele
Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi.
tutafumba macho yetu na kuanza kuongea na Mungu. Tutawataja kwa majina wale ambao tulikuwa tumeshindwa kuwasamehe.
Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema,
Tutamuomba Kristo atupatie nguvu ya kuwasamehe hao waliokuwa wametukosea. Wakati wimbo unaimbwa, karibuni katika maombi.
nikubali mwanangu, nikupiganie.
Muombe Kristo akupatie nguvu ya kumsamehe yule mtu uliyekuwa umeshindwa kumsamehe. Mtaje kwa jina lake.
Unapoona vita kali, tambua ushindi karibu. Usikubali kamwe kukatishwa tamaa. Uachilie moyo wako katika mikono salama. Yesu ni mwaminifu, hakuachi kamwe. Unapoona vita kali, tambua ushindi karibu. Usikubali kamwe kukatishwa tamaa.
Ni Kristo peke yake anayeweza kukupatia uwezo wa kusamehe.
Uachilie moyo wako katika mikono salama. Yesu ni mwaminifu, hakuachi kamwe.
Ni yeye ndiye anayeweza kuponya vidonda ambavyo umevipitia kwa ubaya uliotendewa.
Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi.
Mkaribishe katika maisha yako, ili nia iliyokuwa ndani yake iwemo ndani yako pia.
Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema,
Lakini wimbo unapoendelea, kuna mtu ambaye anatambua ya kwamba yeye hayuko vizuri na Mungu.
usivunjike moyo kwa vitisho vyake
Na katika kambi Anataka kumpatia Kristo maisha yake ili na yeye apokee msamaha kutoka kwa Mungu.
Kwa ujasiri sema, ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema,
Kesho tuna ubatizo mkubwa sana, na nafasi hii ni kwa ajili yako. Kama uko hapa na unatambua kabisa ya kwamba unahitaji kuanza mahusiano upya na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo, ubatizo wa Biblia, ubatizo wa maji mengi, wewe piga hatua uje hapa mbele, tutakuwa na ombi la pekee kwa ajili yako.
nikubali mwanangu, ndugu usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema, ninaacha dhambi.
Unajua unahitaji msamaha kutoka kwa Kristo, sogea uje hapa mbele.
Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema,
Sogea uje hapa mbele. Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki. Mungu akubariki kaka.
nikubali mwanangu, nikupiganie.
Ana uwezo wa kukusamehe, kukutakasa, kukuweka huru kutoka katika mizigo ya hatia.
Nikubali mwanangu, nikupiganie.
Njoo, njoo. Tutafanya ombi maalum kwa ajili yako. Saa yako ya wokovu ni sasa. Kristo anakuita. Ni kweli umeomba ombi la Mungu kukupatia uwezo wa kusamehe waliokukosea, lakini na wewe umetambua ya kwamba unahitaji msamaha kutoka kwa Mungu.
Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuachana na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi.
Njoo. Mungu akubariki sana mzee. Haya ni moja ya maamuzi bora utakayowahi kuyafanya katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Je, yupo mwingine? Yupo mwingine anayetaka kuwekwa huru kutoka katika mizigo ya dhambi na hatia na uovu?
Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuachana na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi.
Umechoshwa na mizigo ya dhambi, unataka kuanza safari upya na Mungu kwa njia ya ubatizo. Hii ndiyo saa yako ya wokovu, na wito huu ni kwa ajili yako. Kwa nini usivute hatua za miguu yako?
Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema, ninaacha dhambi.
Usogee hapa mbele, maana wokovu umefika nyumbani mwako leo. Yupo aliyesalia? Kama upo, njoo.
Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema,
Njoo sasa. Yesu anakuita. Yupo aliyesalia? Kama upo, piga hatua
nikubali mwanangu, nikupiganie.
leo, upokee msamaha.
Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema, ninaacha dhambi.
Uondoke kwa ujasiri wote ya kwamba umetakaswa na kuwekwa huru. Kwa nini usipige hatua uje sasa? Mungu akubariki sana kijana. Mungu akubariki sana.
Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema,
Yupo mwingine? Njoo. Kambi linafikia mwisho sasa. Nafasi hii haitaendelea kutolewa.
nikubali mwanangu, nikupiganie.
Wito utafika mwisho. Lakini kwa nini usifanye maamuzi sasa? Amen. Barikiwa sana. Asante na msifu.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Machage na Pastor Mwakasweswe watatuweka mikononi mwa Bwana jioni hii ya leo. Rafiki zangu, naombeni niwaambie jambo dogo sana. Wewe mwenyewe huwezi ukawa na nguvu za kusamehe. Alafu kingine, hakuna mahali ulimwenguni humu utakapokwenda, alimradi uko chini ya anga hili, usikutane na makwazo. Upatanisho Ni njia pekee ambayo Mungu ametuwekea ya kutusaidia sisi kuendelea kuishi na kuwa kitu kimoja. Jioni hii ya leo, baada ya wito huo kutoka kwa Pastor Baraka, uking'ang'ana ukashindwa kusamehe, utatengeneza msongo, na wewe usiyesamehe utakuwa na shida kisaikolojia. Ila ukiachia unakuwa huru kweli kweli. Achia. Ni mme alikukosea, liachie. Ni mke alikukosea, liachie. Ni kiongozi alikukosea, achia. Ni mchungaji alikukosea, achia. Rafiki zangu, ni washiriki wamewakosea, achia. Achia. Let it go. Achia. Pastor Mwakasweswe na Dr. Machage mtaomba. Hawa watu wa Mungu wana mizigo. Mungu awapatie amani usiku wa leo kwa sababu ameamua kuachia. Hawa waliokuja kwa Bwana, Mungu awape amani kwa sababu ya uamuzi mlioufanya. Bwana awabariki. Sisi hapa mbele tutapiga magoti, na wakati wachungaji hawa wanaomba, sisi tutainua tu mikono ya baraka ya kubariki mkutano.
Tuombe. Mungu mtakatifu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako takatifu na lihimidiwe sana jioni ya leo. Tumekuja jinsi tulivyo jioni ya leo, tumekuja kusikiliza wewe, na tumegundua kwamba tuna mizigo mingi ambayo hatukuwa tumekutulia. Asante kwa mtumishi wako ambaye amemuongoza kutuunganisha na mbingu. Tunaomba usamehe dhambi zetu na maovu yetu. Tuna mizigo ya kutosamehe, na Yesu umesema asiyesamehe hata wewe huwezi kumsamehe. Yesu, jioni ya leo tunaomba roho wa kusamehe akatawale ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Kuna jambo fulani ambalo hatujalisamehe hata sasa, tumeuma meno tukasema sijui kama nitasahau. Tunaomba tupatie moyo wa kusahau.
Amen.
Kuna vidonda vingi katika maisha yetu ambayo vinasumbua maisha yetu. Makosa ya miaka 100, miaka 20, 30 iliyopita. Mengine ni makosa ya kiukoo na yanakumbukwa na watu na yanasumbua jamii na familia, yameambukiza watoto, yameambukiza wajukuu kwa sababu tumeyasimulia sana. Yesu, tusamehe.
Amen.
Tupatie uponyaji wa pekee, maana hata sasa tunatamani sana tunapotoka hapa tuwe tumepona kabisa.
Amen.
Imetupelekea kuingia katika majanga makubwa ya kiafya. Wengi tumepoteza hata kufikiri vizuri. Tumekuwa tukisumbuka na matumbo yasiyopona. Tumekuwa tukiumwa na vichwa visivyopona. Tumekuwa tukianguka hata watu wakasema ni mapepo. Tumekuwa na hasira za kila wakati. Hata chakula, hamu ya kula haiendelei tena.
Madhara haya Yesu yameletwa na kutosamehe. Yesu, tupatie uponyaji wa pekee sasa.
Amen.
Watumishi wako wametoka mbele wakihitaji kukufuata kwa njia ya ubatizo, ukawabariki.
Amen.
Tembea nao hata saa ya ubatizo unapofika, waweze kushangilia kwamba Yesu Kristo umefanya jambo kubwa katika maisha yao. Tumesimama hapa tukidhihirisha kwamba Yesu bado tunahitaji kuponywa na wewe. Tunaomba ndani ya mioyo yetu kaingie, ukapata nafasi upya katika maisha yetu.
Amen.
Changamoto ya dhambi imekuwa ni kubwa katika maisha yetu, hata tunaona aibu kutamka maneno yako, lakini tupatie amani jioni ya leo, ukasamehe watoto wetu, ukasamehe wake zetu, ukasamehe waume zetu, ukasamehe majirani zetu, hata sisi wenyewe Yesu ukatusamehe na sisi tukajisamehe.
Amen. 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 Amen.
Asante Yesu kwa sababu siku ya leo tunapoendelea kuomba utaendelea kuwa pamoja nasi.
Amen.
Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Baba wa mbinguni, jioni ya leo sisi watoto wako Baba wa mbinguni wenye mapungufu na dhambi, tuko mbele zako. Hakuna yeyote anayeweza kustahili kusema nafaa, lakini kupitia kwa Yesu Kristo tunafanya kufaa. Na kuja mbele zako kama tulivyo, utusamehe dhambi zetu na makosa yetu.
Kweli.
Katika makambi haya iweze kuenda katika historia, ulibadilisha maisha mmoja wetu.
Amen.
Asante kwa sababu ya huduma ya upatanisho. Ni moja ya huduma ambazo shetani hazipendi, lakini Yesu ulikuja kama kiongozi wa upatanisho.
Kweli.
Tusaidie sisi kama jumuiya ya watu wako tuliokubali kukupokea kama Bwana Mwokozi wetu. Ni kweli kwamba tutakoseana wakati fulani, lakini ni vizuri tukasameheana.
Ndio.
Na hivi tunategemea kukaa pamoja kweli? Kwa namna ipi hasa ikiwa hatusalimiani? Kwa namna ipi sasa ikiwa tuna vinyongo kati yetu? Kwa namna ipi sasa? Tusaidie, kwa sababu ukweli upendo wako ni mwingi katika maisha yetu.
Amen.
Upendo huo umeonyesha pale msalabani, kwa kufa msalabani tupate kusamehewa dhambi zetu. Sasa Baba, makambi haya tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutufundisha vizuri, tuelewe huduma ya upatanisho.
Amen.
Ikiwa ukweli kuna mahali tumekwazana, kukoseana, Baba, tupatie roho ya kunyenyekea, kusamehe, ili kwamba siku naporudi mara ya pili rafiki yetu mkuu Yesu Kristo, tuseme kwamba huyo ndiye tuliyemngojea, tuweze kuishi naye milele zote na dhambi itakuwa imekwisha.
Amen.
Na kwa hiyo ikiwa kama sisi wachungaji tumewakosea washiriki, utusamehe.
Amen.
Ikiwa kuna washiriki wametukosea, tusameheane.
Amen.
Ikiwa sisi watumishi kwa watumishi tumekoseana, utusamehe.
Amen.
Maana sisi ndio tunafundisha kusameheana. Ikiwa majirani zetu wametukosea, tuwasamehe.
Amen.
Ikiwa kama watoto wetu wametukosea, tuwasamehe. Ikiwa kama wake zetu, waume zetu wametukosea, tuwasamehe pia.
Amen.
Baba mbinguni, somo hili litusaidie, maana ni somo la kutusaidia kurejesha amani mioyoni mwetu.
Amen.
Na ni somo la kuisha tabia ya Kristo ya msamaha katika maisha yetu.
Amen.
Maana tumekukosea mengi sana, mengi sana, lakini bado unatuthamini na unaendelea kutoa watoto wako. Jioni ya leo naomba utubariki sisi washiriki na watumishi. Kila aliyefika hapa anaporudi nyumbani aamini kwamba amesamehewa dhambi yake.
Amen.
Na tunapokuwa tunasameheana, maombi yetu pia yanakupokelewa mbinguni.
Amen.
Tunaombea mtaa huu wa Morogoro ubarikiwe. Bariki mchungaji Makoko na familia yake.
Amen.
Bariki wazee wa makanisa yanayowakilishwa hapa.
Bariki wageni waliofika katika makambi haya. Bariki wale ambao wamejitoa kwenda kubatizwa. Tubariki sisi pia wachungaji tunaobeba mambo matakatifu.
Amen.
Baba, utusamehe. Kuna wakati fulani tunafanya makosa makubwa mbele zako, lakini tunaomba tusamehe jioni ya leo.
Amen.
Basi tunaweka mambo yote mkononi mwako tukiamini umetusamehe, na jioni ya leo tunaondoka hapa kwa furaha. Na ikiwa kuna mtu hajaridhika katika namna moja ama nyingine, basi anaweza akamuona mwenzake waliokoseana wakaomba pamoja, na mkutano huu utakuwa umepata ushindi mkubwa na bendera ya Yesu itakuwa imepandishwa juu kwa utukufu mwingi.
Amen.
Asante Baba, bariki Pastor Shukrani kwa neno zuri ambayo ametupatia na wachungaji wengine ambao wanasaidia naye katika kambi hili kubwa la Morogoro, iweze kuwa moja ya makambi ya historia ya wokovu katika maisha yetu.
Amen.
Tunakushukuru kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Tushiriki kusali sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe watu wengine, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana awabariki na kuangazia nuru za uso wake. Nawatakia usiku mwema.